Kaleta. Sogeza karibu. Unataka nini kwa mtoto? Eh? Nataka afeli. Aprili la saba mwaka huu. Nani Jumamosi? Haya, kimbia. Kimbia. Simrudie tena. Shangilia Yesu. Haya, harakisha toka ndani ya tumbo. Out! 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 Shangilia Bwana Yesu, haleluya. Umesema nani? Ha? Kako ndo nani? Kako. Kako ndo nani?
Koku.
Eh?
Koku.
Koku. Koku ndo nani? Anamuita wifi yake. Umetuma ile kufanya nini kwenye tumbo lake? Eh? Eh? Alimwacha kakake. Kwa hiyo ukatuma uje kufanya kwenye tumbo. Eh? Eh? Ni walimu ndoa yake. Kwenye ndoa umeweka nini sasa? Kwenye ndoa umeweka nini?
Wagombane na mume wake.
Wanagombana na mume wake. Okay. Aha. Kingine ulichoharibu? Kingine tena? Kazi. Utaki na kazi. Utaki na kazi. Ndani yako kulikuwa na jini linaitwa Maimuna. Umesema wewe ndio Maimuna, sijui ndio wewe.
Fahamu.
Au fahamu?
Ndio.
Lakini kuna mtu anaitwa shemeji na wifi, sijui anaitwa nani? Koku, unamjua Koku?
Ndio.
Koku ni nani?
Alikuwa wiki yangu.
Na anasema kwamba amekuloga wewe kwa sababu ikoje tena? Kwa sasa mlivyoachana,
Tulishindwana tu kuishi maisha ndo tukaachana.
Na haujui kwa nini mliachana?
Sifahamu.
Sasa mbona anasema ndo amekulogea hiyo jini ndani yako?
Sifahamu mtumishi.
Kwa hiyo ndo aliyekuloga, ina maana sasa hivi umeolewa sehemu nyingine.
Ndio.
Ila pia kwenye ndoa hamna amani.
Ndio.
Kwa sababu anasema ameloga ili wasifanyeje? Wasiwe na wasielewane kwenye ndoa.
Ni kweli.
Kwa hiyo ina maana hamuelewani.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana alicho ile pepo ilikuwa inasema ni kweli, ni sahihi, sio? Leo umefunguliwa.
Nashukuru mtumishi.
Chapia Yesu makofi mazuri. Nenda.